Fedha na pesa, wanaabudu kujulikana zaidi,
They're worshiping fame. They're worshiping man's love.
wanaabudu upendo wa kibinadamu.
That's all work by Satan.
Hiyo yote ni kazi ya Ibilisi.
You know, when baby is born, they need to eat their mother's breast milk.
Mtoto akizaliwa lazima apatiwe maziwa ya mama yake.
If you give the pork or beef to the infant baby, he or she will get sick and die.
Ukimlisha mtoto mdogo nyama ya nguruwe ama nyama ya ng'ombe, atakuwa mgonjwa na atakufa.
Porks and beefs are good, but not for the baby.
Nguruwe na pia ng'ombe ni nyama nzuri, lakini sio nyama ya watoto.
The truth is only to the baby is the breast milk.
Ukweli ni kwamba mtoto chakula chake ni ile maziwa ya matiti.
Money, fame, it's all good things, but when you fill your emptiness with those things, you will get spiritually even sicker.
Fedha pia inakuwa mashuhuri, ni mambo mazuri, lakini kama hiyo ndo natumia kutafuta furaha, basi utakuwa na huzuni zaidi.
All of you probably felt the anxiety before.
Na matatizo yote yaleta pia kuwa na wasiwasi katika maisha yako, na kuwa na upweke, na kuwa na wasiwasi, na kuwa na depression.
Emptiness, worries, depression. Where did all this came from?
Zote mambo kama haya yalitokea wapi?
Did you learn how to get depressed?
Je, kuna mtu alikufundisha ili ukagandamizike akilini?
Did you learn how to be addicted to something?
Je, ni mtu alikufunza ili kuwe na mtu wa kutumia madawa?
All these visible problems that we see is a result of separation from God.
Matatizo yote ambayo nayaona ilianzishwa na wakati ile ya kutenganishwa na Mungu.
When fits get